Kwa jina naitwa Charles Venance Mgimwa, team captain wa timu ya taifa ya mchezo wa pool table. Timu yetu inatarajia kwenda Zambia kesho kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa ambapo mpaka sasa hivi timu kama 10 zisha confirm zitakuwepo. Kwa nchi za ushindani zipo nyingi, ila Tanzania tumejiandaa vizuri na mnakumbuka tulishaweka rekodi tukawa na bingwa wa Afrika na vivyo tushakuwa shika nafasi ya pili na nafasi ya tatu kwenye mashindano haya ya Afrika. This time tumejiandaa ili kuleta ushindi nchini kwetu. Watanzania tunaomba support na mtuombee tuende salama na pia tuweze kurudi salama.
Mnaenda kushiriki mashindano ya aina gani na pia yanashirikisha jumla ya nchi ngapi?
Mashindano tunaenda kushiriki ni mashindano ya kimataifa yanafanyikia Zambia. Nchi zilizo confirm mpaka sasa hizi ni nchi 10 na kule kutakuwa mashindano ya aina tatu. Kutakuwa na mashindano ya wanawake kwenye upande wa singles, mchezaji mmoja mmoja. Kutakuwa na mashindano ya timu kwa wavulana. Wavulana sisi tutakuwa na mashindano mawili, tutakuwa tunacheza timu na vivyo tutakuwa tunacheza mchezaji mmoja mmoja, bingwa wa singles na bingwa wa timu kama nchi nzima.
Timu inashirikisha jumla ya wachezaji wangapi?
Timu kama sisi tunaondoka hapa tukijumba timu ya wachezaji 7 na wanawake wawili, kwa hiyo tunakuwa tupo 9.
Na kocha yupo ama yakoje?
Timu ya taifa ina kocha na bahati nzuri kocha wetu ni Mzambia, kwa hiyo tutapokelewa vizuri huko tunapoenda.
Na labda mmejiandaa kwa kiasi gani kuhakikisha labda mnafanya vizuri kama mlivyowahi kufanya katika michuano mingine mbalimbali?
Watanzania tumeweza kukaa kambi kwa muda wa mwezi mmoja. Vivyo tulikuwa tuna mashindano ya ndani ya hapa hapa, tulitangaza kulikuwa mashindano ya pikipiki. Kwa sasa hivi tunafikiri tuko kwenye good form. Tunaomba Watanzania tu tupe support, tuwe pamoja tuweze kurudi na ushindi.
Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza tarehe ngapi na kumalizika tarehe ngapi?
Mashindano yanaanza tarehe 7 yatamalizika tarehe 12 nchini Zambia.
Mambo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Boniface Ndelo. Ya, ni mchezaji wa pool table, wa mchezaji wa timu taifa.
Tunaelekea kwenye michuano na kesho, na pengine maandalizi yenu, wewe kama mchezaji, namna unavyoangalia kikosi, licha tu kwamba nahodha ameshaongea, kwa upande wenu unakionaje kikosi chenu katika kuleta ushindani katika michuano hiyo?
Mimi naamini Watanzania wote wategemea ubingwa, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kabisa kwa muda wa mwezi mmoja na wachezaji wote wako fiti kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa Watanzania waamini ushindi lazima uje Tanzania, na single pia tu lazima ije Tanzania. Yeah.
Naitwa Cecilia Kileo, ni mchezaji wa pool. Niko katika maandalizi ya mwisho kabisa ya kwenda kuiwakilisha nchi pale nchini Zambia. Nasema maandalizi yetu yako vizuri na ni hakika tutaenda kufanya vizuri kwa sababu maandalizi yanatosha.
Michael Machela ni meneja wa timu ya taifa ya pool table. Leo tuko kwenye tamati kabisa ya kambi yetu ambayo tumekaa kwa takribani mwezi mmoja kuelekea kwenye mashindano ya Afrika pale nchini Zambia. Timu iko vizuri, kwa sasa tuko tayari kwenda kupambana na kurudi na ushindi nchini Tanzania. Watanzania watuombee, tusafiri salama, tunaamini tutawakilisha vyema, tutarudi na ushindi hapa nchini, hivyo wajiandae kutupokea tu.
Changamoto gani ambazo timu hii pengine imepitia na pengine msaada gani ambao mngeuhitaji kwa Watanzania pia?
Changamoto kwa kweli ni nyingi, lakini changamoto ambayo mpaka sasa bado inatutafuna ni changamoto ya kifedha. Vijana hawa tumekaa kambini kwa kuungaunga, tutasafiri hivyo hivyo kwa kuungaunga, lakini tunaomba Mtanzania atakayeguswa, tunaelekea Zambia, msaada wake unahitajika popote pale, wakati wowote ule anaweza katuma fedha ama akapitia uongozi wetu wa chama cha Pool Taifa, msaada wake utatufikia pale tulipo. Tunahitaji msaada wa kila Mtanzania. Hali sio nzuri sana, lakini kama Watanzania, kama wachezaji, timu iko vizuri, itawakilisha vyema na kurudi na ushindi.
Pengine labda kwa rekodi gani nzuri ambayo mnajivunia timu yenu?
Timu ya taifa ya pool table tuna rekodi ya 2013 pale nchini Malawi. Ni timu ya taifa ambayo ilikamata nafasi ya pili, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja ndo ni nchi pekee ambayo ilitoa bingwa wa Afrika. Title hiyo tumeendelea kuishikilia, lakini mashindano haya tuliandaa sisi wenyewe pia hapa nchini Tanzania, tukakamata nafasi ya pili. Kwenye upande wa mchezaji mmoja mmoja hatukuweza kufanya vizuri, lakini this time tumefanya Mazoezi ya kutosha, yale makosa yaliyojitokeza katika maandalizi ya michuano ya kimataifa yote yaliyopita, ndo tunaenda kuonyesha sasa mwaka huu, na lazima ushindi turudi nao. Asante.